CCM huha! Hebu pigieni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya. Mimi kwa majina yangu naitwa Ndugu Musa Mwakitinya, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, lakini ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Ninawakilisha vijana viti vitatu vya Tanzania Bara. Nimekuja leo hapa kwa sababu nimetumwa kuja kusikiliza shida zenu, lakini nimekuja leo hapa kwa sababu nimetumwa kuzichukua shida zenu na kuzipeleka sehemu ambapo tunakwenda kupata utatuzi. Na kama mnakubali, mimi makofi kwa ajili ya utatuzi wa shida zenu. Kwanza niwape salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana, anawapenda sana vijana wa vyuo na vyuo vikuu, na amenituma niwaambie yuko tayari kuendelea kuwafanyia kazi usiku na mchana, ili mradi ndoto zenu ziweze kutimia. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sambamba na hiyo, baada ya kupokea salamu zake Mheshimiwa Rais, Rais vile vile anajua na kutambua changamoto zenu, na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anazifahamu shida na changamoto zetu, na ndio maana kuna wakati tunaona baadhi ya mambo yanaweza kutatua na kwenda vizuri, lakini tunashuka chini sasa hivi ni kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi kinatimiza miaka 46 inapofika tarehe 5 ya mwezi wa pili, na kama chama ambacho tunashughulika na shida za Watanzania, tunakuja chini tena kuchukua shida zenu, tunakuja chini tena kuwapeni ahadi, tunakuja chini tena kuonyesha kwamba tunataka kuzitatua shida na changamoto zenu. Kwa naomba niwaambie na niwahakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kinapokwenda kutimiza miaka yake 46 kinakuja kwa namna ya kitofauti, kinakuja kwa namna ya kuendelea kutatua shida za wanavyuo na shida za Watanzania ambao tunawaongoza. Kwa hiyo nataka niwaambie kwa wale ambao wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi, mpo katika mikono iliyo salama. Lakini chama chetu vile vile cha Mapinduzi hakibagui mtu yoyote yule. Na ndio maana katika imani zetu za chama, imani ya kwanza tunasema binadamu wote ni sawa. Kwa mantiki hiyo, tutatatua shida za Watanzania walio na vyama mbalimbali, au wanatoka Chama cha Mapinduzi au wanatoka chama kingine ambao ni kama SACCOS. Sisi kama Chama cha Mapinduzi na kama serikali ambayo chama ndio kinaisimamia serikali, tuko tayari kuendelea kutatua shida za Watanzania na shida za watu wote bila kujali itikadi zao za vyama vya kisiasa. Makofi kwa chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu, sambamba na hilo, chama chetu ndio chama kinachoamini katika mambo makubwa na mazuri kati ya vyama vingine vyote. Tuna imani zetu kadhaa, ambapo imani yetu ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa, na hiyo inapimwa hata hapa ndani ya Chama cha Mapinduzi katika undugu wetu na ujamaa wetu na urafiki wetu. Hata mimi au sisi tulioko meza kuu pamoja na ninyi ndugu zangu wanavyuo, wote sisi ni sawa ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini chama chetu pia cha Mapinduzi kinaamini kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, na ndio maana tunafika sehemu tunasema vijana wa Chama cha Mapinduzi, Ndiyo njia ya kujenga jamii ya watu walio huru na watu walio sawa, kwa misingi ya kwamba ujamaa na kujitegemea ndiyo itikadi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na itikadi yetu ya Chama cha Mapinduzi ilipewa nguvu baada ya Azimio la Arusha, pale ambapo kuonekana watu waishi katika vijiji vya kiujamaa, lakini vile vile uchumi sasa uweze kurudi kwa Watanzania, uchumi uweze kurudi kwa wananchi. Na ndio hichi ambacho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kufuata imani ya Chama cha Mapinduzi na kufuata itikadi ya Chama cha Mapinduzi anatamani uchumi sasa uingie kwa kila Mtanzania aliyoko chini. Makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na hilo tunaliona katika mambo mengi na makubwa anayafanya, ameyafanya na ambayo anatamani kuendelea kuyafanya. Na tukisema vijana, rais anawapenda, anawapenda kwa mifano gani? Anawapenda kwa mifano hii. Mheshimiwa Rais ametoa ajira zilizo nyingi. Ajira nyingi anazozitoa wakati mwingine ni ajira ambazo ziko moja kwa moja. Ajira zinatangazwa, vijana kaombeni, wanakwenda kuomba. Lakini vile vile tuna pesa zetu za mapato ya ndani ya halmashauri, ambao wengine mkienda kumaliza chuo hapa mtakwenda huko mtaunda vikundi, mkiunda vikundi kuna pesa ya halmashauri mtakwenda kupatiwa. Hiyo ni namna nyingine ambayo Mheshimiwa Rais anaamua kuendelea kutunza ajira za Watanzania kupitia pesa za mapato ya ndani. Samia hoye! Lakini sambamba na hilo tuna pesa za nje. Mheshimiwa Rais hata anapokwenda nje anaita wawekezaji, njooni mwekeze katika taifa letu la Tanzania. Na amezungumza ndugu yangu mmoja hapa, kuna watu walikuwa wanapiga kelele kwamba mheshimiwa atoke, atoke, atoke. Imekuja serikali ya awamu ya sita, anatoka anakwenda kule, mama anapata pochi, pochi inanona, pochi inajaa, anakuja anatatua baadhi ya vitu, analeta wawekezaji ambao watawekeza na Watanzania wengi watakwenda kupata ajira. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Hebu chapa makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, katika kilimo tunaona mama amedhamiria kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha ya kwamba Watanzania na vijana wanajikwamua katika kilimo. Tunaona sasa hivi mikakati milioni mingi tunaziona, na mkakati wao wa Building a Better Tomorrow, kwamba sisi vijana wa Kitanzania tuwe na kesho iliyo kubwa na kesho iliyo njema kupitia kilimo. Sambamba na hiyo, tunaona ruzuku ya kilimo, tunaona mbolea. Hii yote ni kuhakikisha ya kwamba ajira zilizoko serikalini kuna wakati haziwezi kuwatosha wote. Sasa niwaletee kitu ambacho hawa Watanzania watakwenda kuona auheni ya taifa lao la Tanzania. Lakini sambamba na hivyo, ndugu zangu, tunaona imetolewa bilioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa mazao ya wale wakulima. Ni nani kama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo Samia ana mpango thabiti na mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba Watanzania na watoto wa Kitanzania na wananchi wote wanakuwa vizuri katika mipango yake amejiwekea kama rais wetu wa nchi. Lakini ndugu zangu, tumeona Samia Scholarship ambayo imenufaisha watoto zaidi ya 640. Juzi tuliona mwenyekiti wetu wa vijana taifa Comrade Mohamed Kawaida akiwa ameenda Ruaha ndani ndani Kilosa kwenda kumuona mtoto ambaye rais alimuona na kwa mfuko wake akamchukua akambeba akaweza kumpatia fursa ya kimasomo. Rais hajafanya kwa kijana huyo mmoja tu, amefanya kwa vijana 640. Vijana wote hawa ni matunda ya rais, ni matunda ya rais kuona ya kwamba anataka elimu kwa Watanzania iweze kufikiwa. Kwa nataka niwaambie, kama kuna wakati ambao tunatakiwa kufunga, kuomba, kusali, ni wakati huo kumwombea Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa mambo makubwa anayofanya. Na sisi tunaamini ukiomba, unaposhukuru kwa kidogo, ndipo utakuja kupewa kikubwa. Kwa hata kidogo ambacho unachokiona au unachokipata, tunahitaji kuhakikisha kwamba tunakishukuru kwa ajili ya nchi ili tuweze kwenda vizuri zaidi na zaidi. CCM oye! Lakini ndugu zangu, chama ni wanachama.
Wanachama ni wengi, lakini bado tunahitaji kuwa na wanachama wengi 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 zaidi. Kwa niwaombe sana ndugu zangu na viongozi wangu, tuendelee kutafuta wanachama walio wengi, na wanachama hawa ndio watakaokwenda kutupa ushindi mwaka 2024 kwa kampeni, na ndio hawa hawa watakwenda kutupa ushindi mwaka 2025 kwa kampeni, na kusema mazuri haya yanayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, kuyasema mazuri ya serikali haijalishi lazima yasemwe na kiongozi aliyoko taifa, la hasha. Kwa ngazi yako ulipo, ukiona jambo limefanywa zuri lisemee. Nimeshukuru ndugu yangu mmoja pale, amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumwongezea mkopo wake. Sasa yule ametoka akasema ndio kweli, tumeona kwa nadharia na vitendo Mheshimiwa anafanya. Ni watu wengi watakuwa wameona na wametambua ya kwamba Mheshimiwa Rais anawajali wanavyuo na anatoa mikopo na anaongeza mikopo na mambo yanazidi kwenda vizuri. Lakini ni jambo la mikopo ni jambo la kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Samia. Japokuwa kuna changamoto ambazo mmezisema na mmeziongea, na kama Chama cha Mapinduzi, chama bora, chama baba, kitazichukua hizo na kwenda kuzifanyia kazi. Nakumbuka mwaka 2020-21 ilikuwa ni bilioni 464, lakini 21-22 ikawa ni bilioni 570, lakini sasa hivi tunaona ni bilioni 654. Kwa hiyo kadri ilivyokuwa chini, mkopo ya elimu ya juu inazidi kuongezeka. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo hatujafika kule ambako tunahitaji kufika kama taifa, na ndio maana mama ni msikivu na Mheshimiwa Rais ni msikivu, atazidi kuona ni wapi kuna magevu na wapi pa kwenda kuyafanyia kazi. Lakini tumeona baadhi ya changamoto, pesa wakati mwingine zinachelewa, wanazofanyiwa mitihani. Na mimi niwaombe hata idara ya vyuo na vyuo vikuu pale makao makuu yetu ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, tumekuwa tukisaidia baadhi ya wanafunzi katika vyuo vyao, tukiruhusu na tukiomba ya kwamba wanafunzi hawa basi wafanye mitihani, wazuiwe matokeo yao, wanapokuja kupata pesa wakilipa waweze kuonyesha matokeo yao. Na hichi ambacho ninakiomba kwa vyuo vingi waweze kuliona hili ni kwa namna gani tunaweza kulifanikisha. Mheshimiwa Rais ana dhamira njema na bora kabisa ya kila mtoto wa Kitanzania aweze kusoma. Wakati mwingine kuna mambo ya hapa na pale, na Mheshimiwa Rais anatoa fedha kwa wakati. Sasa sijajua ucheleweshaji uliotokea unakuwa vipi, lakini tuombe katika vyuo vyetu basi wanafunzi waruhusiwe kufanya mitihani, lakini baadaye watakuja kuonyeshwa matokeo mbeleni baada ya kuwa wamelipa hizo fedha zao. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia oye! Hebu piga makofi kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, kabla sijakwenda kwenye risala yenu, Chama cha Mapinduzi tunasema ushindi ni lazima, na tunasema ushindi ni lazima sio kwa sababu inatoka kichwani au sio kwa sababu inatoka sehemu fulani. Hapana, tunasema ushindi ni lazima kutokana na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 inazungumza malengo ya Chama cha Mapinduzi yatakuwa ni ikiwepo lengo la kushinda katika serikali za mitaa ambako tunakwenda mwakani, lakini katika serikali kuu ambapo tunakwenda mwaka kesho kutwa. Na tunataka kushinda si kwa sababu tunataka tukae na ushindi nyumbani tuseme ndio Chama cha Mapinduzi tumeshinda. La hasha, sio hivyo. Tunataka tushinde kwa sababu tunao dhamira ya dhati ya kutatua shida za ndugu zetu wa Tanzania. Na ndio maana tunasema ushindi wa CCM ni lazima. Tunaona hakuna chama ambacho kinaweza kikafananishwa na Chama cha Mapinduzi katika kutatua shida za Watanzania. Yaani hata ndani ya miaka 100 na sioni kama kuna chama ambacho kinaweza kutatua shida za Watanzania. Sioni zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana tunasema ushindi ni CCM safi! Sasa tuje kwenye jambo lenu.